Sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Luka Chuma kwa sababu kila itwapo leo ninamuona Mungu. Sema amina tena. Nadhani siku ya Ijumaa niliongea vitu vingi sana. Sema amina. Nilikupa historia japokuwa siku nilisummarize kwa sababu ya mambo aliyoyafanya baba huyu kwenye maisha yangu. Sema amina tena. Ila kitu kimoja nilisema ya kwamba ni baba yangu wa kiroho, lakini pia ni baba yangu wa kimwili, kwa sababu alinilea kiroho na kimwili. Kwa hiyo wewe uliyeko mahali hapa, ni kuhakikishia kwamba kwa sababu tunaye baba, hatuna wasiwasi tena. Sema amina tena polipo. Sema amina tena. Nyumba yako lazima iwe salama. Watoto wako lazima wawe salama. Familia yako lazima iwe salama. Hakuna atakayekuzuru. Hakuna atakayetuma uchawi ukakufikia. Hakuna atakayetuma uganga ukufikie. Yeyote akituma uganga atajikuta unamrudia yeye mwenyewe. Akituma kwenye familia yako atajikuta unaenda kwenye nyumba yake mwenyewe. Akiambiwa ataje jina lako atajikuta ametaja jina lake mwenyewe. Kwa sababu maombi ya vita yanakwenda kufanya kazi ya ajabu. Maombi ya vita yanakwenda kufanya kazi ya ajabu. Wale wale waliokuwa wanashirikiana kukuroga ndio hao wanakwenda kushirikiana kurogana wao kwa wao. Sema amina tena polipo. Biblia imeandika ya kwamba kulitokea vita ya kuwapiga wana wa Israeli, naye Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli, nao wana wa Israeli wakamwomba Mungu. Sema amina tena polipo. Biblia imeandika ya kwamba ile vita wale maadui walianza kuchinjana wao kwa wao. Mungu alishusha kitu kama ukungu, wakajikuta wanakatana vichwa wao kwa wao. Sasa haya maombi yanakwenda kukuhifadhi. Haya maombi ya vita yanakwenda kukutunza. Wale waliodhamiria kukuharibu watajikuta wanaharibiana wao kwa wao. Nitasoma kitabu hiki, sema amina, alafu usikie nini kinaendelea. Nitasoma kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 19 na wa 20.
Mambo ya Nyakati sura ya 5 mstari wa 19.
Ndiyo.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Nao wakapigana vita na Wahajiri na Yeturi na Nafishi na Nodabu, wakapata msaada juu yao.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Nao Wahajiri walitiwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa kuwa hawa watu walimlingana Mungu pale vitani. Ndiyo.
Naye akayatakabari maombi yao,
Na Mungu aliyatakabali maombi ya hawa wana wa Israeli
kwa sababu walimtumaini yeye.
kwa sababu walikuwa wanamtumainia Mungu. Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Hapa kulikuwa na vita ya watu wengi wanapigana na watu fulani, jeshi la makundi makundi, Wahajiri na nani na nani, wote walijipanga kupigana na watu wanaomtegemea Mungu. Lakini hao watu walikuwa wanamtegemea Mungu, wao hawakupigana vita kwa mapanga, wao walimuomba Mungu. Na Biblia imeandika ya kwamba wale Wahajiri walikamatwa, maana Mungu aliwasaidia. Leo baba yetu Nabii Chuma amesema ni msimu wa maombi ya vita. Maana yake tuko vitani mahali hapa, lakini ndani ya hii vita adui hawezi kupata nafasi ya kushinda. Yamkini kwenye familia yako iko vita, yamkini kwenye nyumba yako iko vita. Vita zingine huwa hazionekani kwa macho ya nyama, vita zingine huwa ziko rohoni. Sasa baba yetu alishaona huenda ni vita imeandaliwa ili ije kuharibu, huenda ni vita watu wamealikana Yakobo alikuwa anakula vizuri kwa wazazi wake. Huyu Yakobo alikuwa na chumba analala vizuri, lakini ile vita kuwa kubwa, hakutafuta kupigana kwamba ni muwai wakati amelala nimpige. Hapana, alimwamini Mungu kwamba kama Mungu ndiye ameruhusu hizi baraka atazifanya na zionekane kila upande. Kuna watu mnaonewa kwa sababu ya wivu tu. Wakati umepata pesa ya mtaji, wao ndio roho zinawauma, wanataka ushinde kufanya biashara. Wakati umepata kazi mahali fulani, wakati unapandishwa cheo, wao roho zinawauma, wanatamani utoke hata kwenye hicho cheo. Mimi nakwambia baba, mimi nakwambia baba, usipambane naye, usimrudishie maneno, usimwangalie kwa sura. Wewe Mungu huyu unayemuita lazima ajibu kwa moto. Mungu wa baba yetu Chuma lazima afanye maajabu. Fungua Mwanzo, naomba nirudie pale kwa Yakobo, alafu usikie kitu alichokifanya. Fungua Mwanzo, fungua Mwanzo, Mwanzo 28. Fungua Mwanzo 28, anzia mstari wa 10. Soma,
Mwanzo 28 mstari wa 10.
tusikilizane sasa.
Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba anaenda Harani.
kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
Akafika mahali fulani akabidi akae.
Jua lilikuwa limekuchwa.
Jua lilikuwa linazama, giza linaingia.
Akatoa jiwe moja la mahali pale
Yeye akabeba jiwe moja la mahali pale
akaliweka chini ya kichwa chake,
akaliweka chini ya kichwa chake.
akalala usingizi pale pale.
Pale pale alipoliweka chini ya kichwa chake akapata na usingizi, akalala.
Akaota ndoto,
Akaota ndoto.
na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake.
Yes. Akaona malaika wanapanda na kushuka juu yake.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako
Ndio. Akamwambia, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na ni Mungu wa Isaka mimi.
na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako,
Hapa ulipolala kwenye nchi ninakupa wewe na uzao wako.
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi
Ndio. Akasema utaenea magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe sasa na kwenye uzao wako wewe
na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
watakuja jamaa za dunia na wataziona baraka.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako,
Ndio. Yes. Akasema nitakulinda kila unapoenda.
nami nitakuleta mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Ndio. Yes. Akasema mpaka niatimize niliyokuambia.
Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa,
Ndio. Akasema kweli Bwana yuko mahali hapa, mimi sikujua.
wala mimi sikujua. Naye akaogopa,
Akaogopa.
akasema, mahali hapa panatisha kama,
Akasemaje? Mahali hapa panatisha kama nini?
bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Ndio. Ndio.
Yakobo akaondoka asubuhi,
Yakobo akaondoka asubuhi,
akalitwaa lile jiwe aliloliweka,
lile lile jiwe akalibeba,
akalisimamisha kama nguzo,
alafu akalisimamisha mahali, akasema hii ni nguzo, kama nguzo. Ndio.
akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Ndio. Na akamimina na mafuta juu ya lile jiwe,
Akaita jina la mahali pale Betheli,
akasema hapa pataitwa Betheli.
lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Mwanzo palikuwa panaitwa Luzu, yeye akasema pataitwa Betheli. Hapo ndipo tunaona jina jipya linazaliwa, kwamba ule mji ulikuwa unaitwa Luzu, lakini lile jiwe liliposimamishwa na mafuta yakamiminwa pakaitwa Betheli. Kuna watu leo Bariki.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini jina lako utaitwa Israeli.
Akamwita jina lake Israeli.
Akamuita jina lake Israeli.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi
Mungu akamwambia Yakobo, mimi ni Mungu Mwenyezi, wewe Yakobo uzidi na ukaongezeke,
ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako,
litokee taifa, yatokee na makundi ya mataifa,
na wafalme watatoka viunoni mwako.
na waheshimiwa watawala watoke kwenye viuno vyako.
Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe na uzao wako.
Ndiyo, ndiyo,
Baada yako nitawapa nchi hiyo.
yes,
Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye.
ndiyo, ndiyo.
Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye.
Yakobo akasimamisha nguzo mahali alipofanyaje?
Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema na Mungu, nguzo ya mawe.
Ndiyo, nguzo ya mawe,
Akamimina juu yake sadaka ya kinywaji,
akamimina pale pale sadaka iliyokuwa inafaa,
akamimina mafuta juu yake.
alafu akamimina na mafuta juu yake.
Yakobo akapaita mahali pale
Mahali pale akapaita nini?
Mungu aliposema naye Betheli.
Yes, akapaita Betheli. Kumbe ni mji ule, ni mahali pale. Manake hapo ndio imefafanua vizuri. Unapolibeba lile jiwe kwa sadaka unayojua wewe, sema mimi napolipo. Manake kuna kitu Mungu akafanya. Manake kuna kitu Mungu akafanya kwa watoto wako. Manake kuna kitu Mungu akafanya kwenye uzao wako. Manake kuna kitu Mungu akafanya kwenye maisha yako. Watu wananielewa eh? Yakobo akaambiwa hivi, hutaitwa Yakobo, jina lako ni Israeli. Na ukienda kule mbele unasema maana yake mbarikiwa. Sema mimi tena hapo ulipo. Maana yake huyu mtu alikuwa ni mtu si mbarikiwa mwanzo, lakini baada ya lile jambo kutokea akaitwa mbarikiwa, akasimamisha nguzo ya